Kwa jina naitwa Maulidi Omari, ni mkazi wa kata ya Shibula, mtaa wa Bulyanhulu, na mimi ni miongoni mwa waathirika wa jambo hili. Kamati imeeleza kwa kina na imetoa siku 7 kwa serikali ili waweze kutupa majibu ya kile ambacho sisi tumekisumbukia kwa muda wa takriban miaka 8. Mimi ningesema yafuatayo, kwa sababu amefika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela akaieleze serikali kupitia yeye na mheshimiwa diwani kwamba wananchi hawa wa kata ya Shibula tunaungana na kamati yetu kwa muda wa siku 7. Wasipotoa majibu hayo, kwa sababu dokumenti zote mwenyekiti wa kamati anazo kuanzia kijiji, airport walivyokuja, walivyoomba eneo kuongeza mara ya kwanza zile kaya walizoongoza na wakawalipa watu. Sasa basi mkawaeleza yafuatayo: sisi majibu yasipokuja, kwa sababu tuna dokumenti zote, tutaamua kujenga nyumba zetu na wenye viwanja wataamua kujenga, na wenye viwanja wataamua kujenga kwa sababu tuna dokumenti zote. Serikali wao ndio waende mahakamani kusema wananchi sasa wamejenga maeneo yao.
Kwa majina naitwa Michael Muhoja Manyenye, ni mkazi wa mtaa wa Shibula na ni mkazi wa kata ya Shibula na pia ni mhanga wa hili zoezi. Mimi nilikuwa na jambo moja kupitia maelezo ya kamati iliyotupatia. Tunaazimia na tumeazimia kutokana na maelezo ya kamati kwamba tunakwenda kuandamana kwenye maandamano haya ya amani, na sio kuiomba serikali, ni kuitaka. Hawa wanawajibika kwetu kwa mujibu wa katiba. Tunawaombaje? Hawa wawajibike kwetu na tuwatake waweze kutulipa. Kama watulipi, tujenge.
Kwa majina anaitwa Raheli Silvesta, ni muhanga wa kata ya Shibula. Mimi nilikuwa ninawaomba mwenyekiti wa CCM, sisi uturuhusu tuandamane, tumechoka wanawake, tunalala na watoto wakubwa miaka 18, unalala chumba kimoja. Imaji yule mtoto kabarehe, si ndio kuleta yale mabakaji ya wazazi? Tunachoomba tuandamane, msituzuie, tumechoka.
Kwa majina mimi ninaitwa Daniel Kasile Zamu, ni mkazi wa kijiji cha Bulyanhulu, kata ya Shibula. Mimi ni muhanga namba moja wa huu mgogoro unahusisha upanuzi wa uwanja wa ndege Airport Mwanza. Mimi ni muhanga katika watu wote wanaolala na watoto kuanzia watoto wa form 4, form 3, watoto wa shule za msingi, nalala chumba kimoja. Mimi mwenyewe ninayeongea hapa. Je, katika haki za binadamu ni sahihi? Nimezuiliwa kujenga, inawezekanaje? Nikija kusikiliza sauti ya viongozi walioko kule juu, inaonekana moja kwa moja hawana huruma. Mimi ni mwanachama wa CCM tena wa miaka, lakini picha hii ninayoiona ni kudhalilisha chama changu. Siwezi nikafurahia hata dakika moja kwa hali hii. Ninaomba haki itendeke. Swala la kutafuta viwanja, hatujakaa na kiongozi yoyote yule kuzungumzia habari ya kutafutiana viwanja. Je, huku nako tafuta mimi nimepaafiki? Tumezungumza na nani? Kwa kikao kipi? Kiongozi anapotoka moja kwa moja mbele ya hadhira na kutamka kwamba tunawatafutia viwanja, kwa makubaliano yapi? Wamezungumza na nani? Ina maana kuna namna gani inayotafutwa kuwazunguka wananchi wa Shibula?
Jina anaitwa Sadati Nikolaus Mfuruki. Mimi nilikuwa na swali kwa rais wangu Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa, kama unatusikia mama, mama, wananchi wa Shibula tunateseka. Mama, punguza pesa kwenye magoli ya Simba na Yanga. Mama tusaidie, mama tusaidie, tunateseka.
Kwa jina naitwa Visiana Deusi, natokea kata ya Shibula. Mi naomba rais wangu Samia Suluhu Hassan, samani dada, tunateseka wanawake, tunalala na watoto wetu wa jinsia moja, wa kiume na wa kike, tunalala chumba kimoja, tunateseka na unaendelea kutote katika kwenye mambo mengine, mara mipira mara nini, basi tulegezee kwenye mipira mama tu, na sisi tujali ambako sehemu tupo ambapo tunanyanyasika, hatuna popote pa kuelekea, tukiwa kama wanawake wenzio, hebu tuonee huruma.
Naitwa Eliakimu Simeon Zefania, ni mkazi wa Shibula. Tunaombeni kama pesa hazipo, si tuendelee kuishi, maana hela hamna. Miaka mingapi kila siku, kesho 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 kesho, hela hamna. Kama hazipo, mtu ambaye bwana, jamani, sisi hela hatuna, hamtachekwa kama umekosa hela. Nchi ni ya kwetu, rais ni wa kwetu, uwanja ni wa kwetu. Sisi mpana hizo hela, mjue bwana, sasa hela zipo, mtokee tuwape sasa hela zenu kwa amani.
Mimi kwa jina ni Leonia Nikodemu Bukani. Ukweli watu tumeteseka. Mimi ni mlemavu, nilinunua kiwanja. Sasa hivi sasa sina mahali pa kukimbilia. Nyumba yangu ilibomoka mpaka familia nyingine ndo ilikuja kujenga. Sasa ninaomba kwa kweli mtusamehe, mtuhurumie. Nyumba ikibomoka hatuna sehemu ya kwenda, lakini tunaomba haki yetu itimilike.
Kwa kushirikiana na wenyeviti wa mitaa mitano na mheshimiwa diwani mwenyekiti wa kamati, mnamo tarehe 5 mwezi wa pili na tarehe 9 mwezi wa pili 2025, kamati ilikutana kupitia taarifa za uthamini uliofanyika tarehe 27 mwezi wa 3 2024 hadi tarehe 8 mwezi wa 5 2024. Hadi sasa ni muda wa miezi 7 tangu uthamini huo ufanyike bila kupata mrejesho wote toka serikalini. Kamati imeshtushwa na taarifa za vyombo vya habari iliyotolewa tarehe 4 mwezi wa pili 2025 kwenye kipindi cha bunge cha maswali ya papo kwa papo kutoka kwa mbunge wetu wa Ilemela Dr. Angeline Mabula alipowasilisha swali kwa naibu waziri wa ujenzi kama ifuatavyo: Ni lini malipo ya fidia wananchi wa kata Shibula na uwanja wa ndege wa Mwanza utakamilika kwa kuwa uthamini umekwisha fanyika zaidi ya mara mbili? Pili, iwapo serikali haioni kuwa inapochelewesha malipo itaingia kulipa riba kwa mujibu wa sheria? Majibu ya naibu waziri wa ujenzi: serikali inatambua kaya 1404 zitatakiwa kulipwa fidia na kupisha eneo la uwanja wa ndege wa Mwanza. Jibu la pili, serikali kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza na wakuu wa wilaya Ilemela Nyamagana inaandaa taratibu za kupima viwanja watakavyolipia kwa gharama nafuu. Iwapo kutakuwa na watu waliocheleweshwa malipo kwa wakati, serikali itaweza kulipa riba ya ongezeko kwa mujibu wa sheria. Hayo ndiyo yalikuwa majibu ya naibu waziri bungeni. Kutokana na majibu hayo, kamati na wananchi tulipata maswali mengi sana kuwa idadi iliyotajwa ya kaya 1404 kuondoka katika eneo hilo. Je, watu wengine inakuwaje malipo yao? Mfano wenye viwanja vya wazi, ardhi na kadhalika, ambao walikuwa hawajaendeleza maeneo yao kwa zuio la matamko ya serikali, itakuwaje malipo yao? Kwa kuwa idadi ya watu waliofanyiwa uthamini kwa namba walizogawiwa ili kutambua maeneo yaliyofikiwa walikuwa ni jumla ya watu 3726. Hivyo wananchi wamepata hofu ya kaya zilizotajwa bila kutaja jumla kuu ya wahanga wote wanaostahili kulipwa fidia zao. Kwa kuwa uthamini uliofanyika mwezi wa 3 2024, maazimio ya kikao yalikinzana na majibu ya naibu waziri, kwa sababu swala la kupewa viwanja ni swala ambalo halikujadiliwa na wadau wananchi wanaoathirika na mgogoro huo uliodumu takriban miaka 8 sasa tangu 2017 hadi 2025.
Hakuna utekelezaji uliokamilika kwa wakati juu ya ulipaji fidia, tofauti na neno linalotumika kuitwa wavamizi wa eneo la uwanja wa ndege wa Mwanza, jambo ambalo linatunyima usingizi kwa kuzuiliwa kutoendeleza maeneo yetu na kusababisha adha kubwa kwa wananchi, kama vile: moja, kuangukiwa na nyumba na kunyeshewa mvua zenye upepo mkali. Pili, watu wazima kulala nyumba moja na watoto wa kike na wa kiume na kusababisha kukosa amani ya ndoa, wazazi ya uumbaji. Kutokana na changamoto hizo, ya serikali tunaitaka ilete mrejesho ndani ya muda wa siku 7. Kwa hiyo tumeagiza serikali ituletee majibu ndani ya siku 7. La pili, tumeomba fomu zetu za uthamini ziletwe haraka kwa kutambua uthamini wetu tuliofanyiwa ili tuweze kutambua mali zetu. La tatu, tumeeleza kwamba tuelezwe elimu ya bei ya square mita za ardhi kwa maeneo yetu ni kiasi gani, na tulikuwa tumeweka kwenye mpango ule. Nne, malipo ya fidia yafanyike kabla ya uchaguzi 2025 ili wananchi waweze wakaanze maisha yao mapya. Liko pia kwenye mpango kazi wetu. Tano, tunaitaka serikali itueleze ni lini mgogoro huu unamalizika ili tulipe fidia zetu. Kwa hiyo tumeongeza tu ni lakini ndani ya yale yale. Saba, serikali kama haina pesa kulipa, basi sisi wananchi tunataka tuendeleze maeneo yetu. Hicho ndio kipengele cha mwisho ambacho tumekiweka.
Mwaka 2014 tulikaa mezani tukakubaliana, watu wakapewa fedha zao. Lakini tumekwenda 2015 kuna watu walikuwa wamebaki 9 wanadai haki zao. Walilipwa 2015, watu 9 walikuwa wamebaki kudai. Manake uwanja wa ndege kihistoria ulikuwa kata ya Ilemela. Baada ya kupanua mipaka kutoka Ilemela, manake wakakubali kuuhamisha mto baada ya kuwalipa wale wananchi fidia, manake uwanja ukasogea kata ya Shibula ambayo ilikuwa ni kata ya Bugogwa kabla ya kuzaliwa Shibula. Baada ya kusogeza huo uwanja, tumekwenda tumezungumza mara nyingi sana haki ya msingi ya wananchi, tukasema sisi tumekuwa pale toka 2010 nimeingia mimi 2012, 13 hakuna mgogoro, 2014 tumekaa wamelipa fidia, 2015, 2016 tunaendelea na maisha yetu, 2017 ndio toka neno la uvamizi wa uwanja wa ndege. Kuna kiongozi gani? Lakini pili, tunachozungumzia kama eneo ni lako lina uhalali, tunakubali eneo ni lako. Kwa nini uwe na ramani tatu? Ramani ya mwaka 86, ramani ya mwaka 2003, ramani ya mwaka 2006. Inatupa mashaka. Shibula oye! Inatupa nini? Sisi tukaiomba serikali yetu sikivu. Kilio cha wananchi ni kutaka wapewe haki zao. Na wakati tunakuja hapo, viongozi walisema, nyinyi ni mashahidi mliokuwepo, kama uwanja wa Arusha wanakubali kulipwa, wamelipwa, na nyinyi mtalipwa hivyo hivyo. Uongo kweli? Wakasema tutawalipa uwanja wa Arusha, tutawalipa uwanja wa Musoma, tutawalipa uwanja wa Mwanza. Sasa iwaje Arusha walipwe, Musoma walipwe, Mwanza ndio tu wavamizi? Mbarali wamelipwa, si ndio? Morogoro wamelipwa, si ndio? Nataka niwaombe sana. Tumewaita hapa na nyinyi mmekuja hapa, hakika labda na mimi nimekuwa nasema mara nyingi sana kwamba kiongozi ni yule unapompelekea taarifa. Namshukuru sana mkuu wa wilaya, tukimpelekea taarifa anafika site, anaangalia changamoto na eneo lenyewe. Lakini wengine wanatamka tu, wanaweza kutamka akasema hiyo airport anajua ni kaya 6. Mpaka juzi ripoti tuna kaya 1404 zinazokaliwa na watu. Hatujaelezea majengo, hatujaelezea maboma, hatujaelezea misingi, tumeelezea kaya 1400 zinazokaliwa na nani? Wenye familia, wenye watoto wanaosoma Nyamwilolelwa, wanaosoma Shibula, wanaosoma Semba, wanaosoma Shibula sekondari, wanaosoma Shibula msingi, wanaosoma Monze, wanaosoma Monzei. Kwa hiyo mimi na imani kubwa, tunaiomba serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kusimamia zoezi hili la wananchi wakatoka kwenye maeneo yao kwa amani.
Namna mlivyochukua hatua kushughulikia swala hili, mimi ninawapongeza sana. Nimesikia maazimio yenu, Toka jambo hili limeleta taharuki kutoka bungeni, wananchi wa Shibula mmekuwa na taharuki kubwa na mmeendelea kuwa wastahimilivu. Sisi chama tunataka kutoa maelekezo kwa serikali ya wilaya kupitia mkuu wa wilaya na vyombo vyake vya ulinzi na usalama. Tunatoa siku 7. Sisi chama, mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama wao wamekutana na kamati hii inayoshughulikia swala hili na wajadili walishughulikia swala hili na isitumike nguvu. Wakae mezani washughulike na haya maazimio ya wananchi kuhakikisha kwamba pande zote mbili zimeridhika. Si tunatafuta kuridhika, si ndio? Si mtu akiridhika yanaisha. Sasa ninachosema mimi kama mwenyekiti wa wilaya na msimamizi wa ilani inayotekelezwa, siku 7 serikali ishughulikie swala la wananchi hawa na isitumike nguvu. Na niendelee kuwaomba wananchi wa Shibula, serikali isitumie nguvu na nyewe wananchi msitumie nguvu. Ili swala liishe katika taratibu iliyo njema ambayo italeta heshima kwa chama, italeta heshima kwa serikali, lakini pia italeta heshima kwa wananchi. Tunakubaliana ndugu zangu?